KTN.
Hali ya wasiwasi na hofu imetanda katika mtaa wa South C hapa jijini Nairobi, huku baadhi ya wakazi wakichukua hatua kali kuandamana hadi Wizara ya Ardhi. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Abdi Karim Hassan, wakazi hao wamemtaka Waziri wa Ardhi Alice Wahome kuingilia kati na kusimamisha ujenzi wa jengo la ghorofa 15 ambalo wanadai huenda likaporomoka na kusababisha maafa. Inaarifiwa kuwa jengo hilo tayari lina mipasuko mikubwa kwenye nguzo, lakini mhandisi na mwekezaji amekaidi amri zote za serikali na kuendelea na ujenzi.
To open a file na kesi ipelekwe kotini ya mwenye ghorofa ya kwanza na ya pili. Si ni hivyo? As concerned citizens, we are demanding for accountability, transparency and swift action from the authorities who are concerned about this issue, because lives are at risk and this is a disaster in waiting, and we are not going to sit pretty to see Kenya lose more lives.
Kwa hivyo hiyo nyumba yenye ilianguka kuanzia tarehe 2 Januari mpaka wa leo tujaiona chochote kinachofanyika. Tunataka minister afuatilie hiyo maneno, hiyo kitu iende kotini tupate justice, sababu tumechoka na hiyo nyumba. Next bado iko na shida, na bado huyu mwenyewe bado anaanza kuchukua rent, ameanza kuchukua deposit. Sisi tutakubali watu wetu kukufa kila wakati? Sisi tutakubali tukipoteza watu wetu wakikufa kila wakati?